Haya mapenzi, sijui kuna wakati anatufundisha nini.
Tafadhali naomba unipe nafasi nyingine. Nakupenda.
Are you serious?
Mnafiki mkubwa wewe. Nimeishi na wewe miaka 6 yenye upendo mkubwa na wenye thamani.
Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote.
Pita, we vipi?
Vipi nini?
Unakujaje hivyo nyumbani kwangu?
Mbona umestuka kama mwizi? Ni
Sio mwizi, ungemkuta mume wangu hapa.
pole. Masalmina, unajua ni kweli mimi nimekuwa kipofu wa hisia kwako. Unaniona tu jicho la kawaida, lakini mimi ni mfu niliye hai. Eh? Unajua Masalmina, mimi ni binadamu, nina mapungufu.
Kweli hujakamilika, lakini weledi unao. Vipi? Siku hizi haji nyumbani kwako? Au labda mumewe anambana sana?
Watajuaje? Hey, watasemaje? Nimepata malavi davi davi, leke nilime hili penzi la dhahabu, mwenzenu niacheni nitambe. Nimefika mpaka mwisho, fundi kaseti mitambo, shida zenu tupa dampo, mimi ni gwiji kitambo.
Acha kusema hivyo. Unajua fika kwamba haikuwa dhamira yangu. Eh? Haikuwa dhamira yangu kabisa kuwa naye, ni ajali.
Ajali. Nimeishi na wewe miaka 6 yenye upendo mkubwa na wenye thamani, lakini wewe hukujali. Ulinipa nini? Unakumbuka? Ukaona haitoshi, ukaona uende ukatoke na mtoto wa dada yako.
Kwa nini unapenda kurudia ama? Eh? Masalmina, nimekuja hapa ili aishe.
Toka nyumbani kwangu.
Naondokaje ilhali hujasikiliza kitu gani ambacho kimenileta? Hatujazungumza. Toka nafika unanifukuza fukuza tu. Unajua nini kimenileta? Masalmina, unajua uzuri wako, ubora wako bado vinatembea ndani ya moyo wangu. Vinanitesa Masalmina. Na kila nikijitahidi nisahau inashindikana. Na ndio maana mimi nakusumbua. Tafadhali naomba unipe nafasi nyingine. Nakupenda.
Simple tu. Nakupenda. Simple tu. Nimeolewa. Nina mume. Umesahau? Oh. Ah. Kumbe ni tabia yako kuchezea wanawake. Ndio maana hata Swaumu umemchezea tangu akiwa mtoto. Umemchezea Swaumu tangu akiwa mtoto. Mimi nimeolewa sasa. Nina mume wangu. Nina ndoa yangu. Ujue tu siwezi kumsaliti mume wangu. In short, siko tayari kutoka nje ya ndoa yangu.
Lakini
Siko tayari kumsaliti mume wangu.
mimi ni mwanamume wako wa kwanza. Ina maana umesahau kila kitu. Ukumbuki chochote? Eh? Mbona mimi na
Kweli. Kweli. Wewe ulikuwa nilikupa hiyo nafasi, lakini ulishindwa kuipa thamani hiyo namba 1. Unaweza kutoka.
Jembe begani, chaka mchaka shambani, beba mtoto mgongoni.
Shishi, mwanaume wangu wa ndoto.
Mi mwenzenu nimependa, ila nayempenda
Are you serious? Kwa nini umeamua kuzitelekeza ndoto zangu? Nilikueleza kila kitu kunihusu. Kwa nini umeamua kuniumiza hisia zangu? Ila usijali, usijali baba, nafasi bado ipo. Kwa ajili yako nipo radhi kuwa hata mke wa pili, na sitamchukia huyo mwanamke. Huenda hakujua kwamba kuna mtu amebeba hatima ya maisha yako, bali nitamtumia katika kutimiza ndoto zetu. Tafadhali sema neno moja tu, nafsi yangu ipate utulivu.
Hukuwahi kuishi katika moyo wangu hata kwa dakika chache, na siwezi kuongea kitu ambacho hakitambuliki na hisia zangu.
Huyu sio yule unayemjua.
Dunia imeshammeza.
Sikia, tuondoke, ila wakati ndio utakaotoa majibu sahihi. Kweli utatoa, haswa kwa wanawake. Umekuwa mchafu, mnafiki mkubwa wewe. Chanzo cha uchafu ni tamu. Daima ukiuchukia uchafu huwezi pata ladha ya tamu.
Nimeghafirika tu. Najua nafasi yangu kwako bado ipo.
African lover, uko na African mama, walai niko na wewe walai, baby till I die, damu yako nkukwenda.
Kwa ajili yako nipo radhi kuwa hata mke wa pili, na sitamchukia huyo mwanamke.
Hukuwahi kuishi katika moyo wangu hata kwa dakika chache. Una shida gani?
Uvumilivu umenishinda. Mbona unipe jibu langu kwa wakati? Please tell me.
What?
Najua Sheila ameshakwambia kila kitu. Tamaa ya nafsi yangu, utulivu nikupe.
Mimi hata sina hisia na wewe. Kwanza nakuheshimu kama dada, alafu sihitaji upuuzi kuingiza katika kichwa changu.
Kuna kitu hujajua bado. Ukubwa wa pua si wingi wa kamasi. Mimi ni mtoto pia. Tafadhali tumia fursa hii.
Mimi sitaki, na nina mpenzi wangu.
Sheshe, mimi niko tayari wewe uwe wa kwanza kwenye kila kitu changu. Tafadhali nielewe kipenzi. Acha kuumia, unapoteza ufanisi wa kufikiria. Najiona nimekuwa mzigo sana kwako, sina cha kusema. Walisema kitabu gani vile? Physics.
Si unajua mimi cha kwangu nimepoteza.
Physics form 2 nitamwambia Juma, yeye ndo nilimwazima. Baadaye nitakuletea. Karibu muda wote. Nikwambie kitu.
Nini dada?
Haya mapenzi, sijui kuna wakati anatufundisha nini.
Kwa nini dada unasema hivyo?
Nampenda sana, lakini haoni, hajali, hashtuki. Inaniuma sana. Sijui ana shida gani, sijui ni utoto, nashindwa hata kumuelewa.
Amna, tumpe muda. Alafu mimi nipo. Na hata nyumbani huwa nasoma naye. Kwa hiyo wewe kuwa mpole. Mimi nitalimaliza tu.
Asante sana. Umekuwa upande wangu wakati wote na kuaminia mno.
Usijali. Waza lingine. Niko pamoja na wewe. Si unaniamini?
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu, hey, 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 hey. Oh, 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 hey, yeah. Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani,